Kwingineko, katibu katika wizara ya masuala ya ndani Karanja Kibicho ameandikisha taarifa na idara ya DCI kuhusiana na madai ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kumhusisha na ghasia za mwaka wa 2017. Na kama anavyoarifu Paul Kirobi, Kibicho sasa anamtaka Sonko kujiandaa na mawakili wake.
How are you good people? Good.
Katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho sasa amemtaka aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kujitayarisha na mawakili wake kuthibitisha alichokisema kwamba yeye pamoja na Kibicho walipanga machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2017.
Enough is enough, and Sonko will provide me answers. So he would better prepare some good lawyers on the criminality. Of course, he has admitted that he committed crime. He will have to deal with it. After he has dealt with the crimes he has publicly admitted to committing, he'll have to deal with my character assassination as well. And I'm going for libel this week. And he would better prepare good lawyers.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko siku ya Jumapili katika kampeni ya naibu rais William Ruto huko Dagoretti alisema kwamba yeye pamoja na Kibicho walishiriki katika vurugu za baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 na kusingizia chama cha ODM.
Mimi nataka namna hii.
Kibicho aidha ametaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma kukamilisha uchunguzi huo kwa haraka.
I hadn't gone to DCI for response. I had gone as a Kenyan to report crime. So I've reported. I'm expecting them to take action like they would take if you went there. So I've asked them to take the shortest time possible and ensure that I also get justice like every other Kenyan.
Chama cha ODM kinasema kwamba ni maadui wa chama hicho ambao walipanga machafuko na wangependa kujua lengo la watu hao pamoja na mashirika husika yalikuwa gani. Kujiwasilisha kwa Kibicho katika makao makuu ya DCI kunajiri siku chache tu baada ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiwasilisha pia kuandikisha taarifa kuhusu madai ya mrengo wa Tangatanga. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.